أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أيها الأحبة، إني أحبكم في الله. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha leo tena kuwepo katika nyumba yake tukufu, tukiwa na lengo na shabaha kutaka kudhihirisha utayari wetu juu ya kutekeleza yote ayapendayo na kuyaridhia. Lakini sala na salamu zimwendee kwa wingi kiongozi wetu, kipenzi chetu, fahari yetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyekuja kutufunza ustaarabu na utu katika hii dunia. Nitumie fursa hii kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea, kwani hakuna jambo muhimu na lenye faida kubwa kwa Waislamu kama kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, masahaba wawili watukufu kwa pamoja wamehadithia maneno waliyoyasikia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo yanamtaka kila Muislamu kuweza kufungua sikio lake la mazingatio na kuweza kujikuta wakati fulani yote yanayosemwa kuhusiana na maneno hayo anafanya kila liwezekanalo kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe taufiki kuhakikisha kwamba anatekeleza yote yaliyomo katika maneno hayo yaliyotoka katika kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba wa kwanza anaitwa Abu Dharr Jundubi ibn Junada, na sahaba wa pili anaitwa Abu Abdurrahman Muadh bin Jabal. Katika hadithi maarufu, mabwana wakubwa hawa, Abu Dharr kwa nafasi yake na namna alivyokuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hata katika kumbukumbu za kihistoria zinaonyesha kwamba ile siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa mbele ya masahaba akamuuliza Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, madha tuhibbu min ad-dunya ya Aba Bakr? Abu Bakari, unapenda nini hapa duniani? Abu Bakari akasema, uhibbu thalathata ya Rasulullah, mimi katika hii dunia napenda mambo matatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, wama hiya ya Aba Bakari, ni yapi hayo mambo matatu unayoyapenda katika hii dunia ewe Abu Bakari? Abu Bakari akasema, katika hii dunia napenda kukaa mbele yako, yaani unapokuwa ulipo na mimi napenda kuwepo. Na jambo la pili, napenda kukutazama, kila nikikuangalia sikuishi hamu, yaani muda wote napenda nikuangalie tu. Na jambo la tatu, napenda unaponiamrisha kutoa mali yangu. Ukiniambia Abu Bakari toa kiasi fulani, najisikia faraja na raha kubwa katika haya maisha. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akahamia kwa Umar, wa anta ya Umar?
Na wewe Omar unapenda nini katika hii dunia? Omar naye akasema napenda mambo matatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza ni yapi? Omar akayasema. Akaenda kwa Uthman ibn Affan naye akaulizwa vile vile, akasema anapenda matatu, akayasema. Kafika kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, naye akasema napenda mambo matatu katika hii dunia, lakini pia aliyataja mambo hayo. Na mwisho akamalizia kwa Abu Dharr, wa anta ya Aba Dharr, na wewe Abu Dharr unapenda nini katika hii dunia? Abu Dharr naye akasema nami pia napenda mambo matatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuuliza ni yapi, Abu Dharr aliyataja, akasema napenda kukaa na njaa, napenda kuumwa, na la tatu napenda kufa. Ni yeye pekee ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza kwa nini unapenda haya, lakini wengine wote hakuwauliza Mtume kwa nini unapenda haya, kwa nini, isipokuwa Abu Dharr, huyo ambaye ndio ametupokelea hadithi hii ambayo leo tutaizungumza insha Allahu taala. Alipoulizwa kwa nini unapenda kukaa na njaa, kwa nini unapenda kuwa na njaa, kwa nini unapenda kuumwa, na kwa nini unapenda kufa, akasema napenda kukaa na njaa, kujisikia kwamba nina njaa ili nijue njaa inaumaje. Na hata mtu akitokea mwanadamu mwenzangu akiniambia njaa inaniuma, naomba nisaidie, iwe rahisi kwangu moyo kulainika ili niweze kumsaidia mwenzangu, kwa sababu najua njaa namna inavyouma. Hii ina maana kwamba kuna watu katika hii dunia namna mifumo ya maisha yalivyo kwao, utaratibu wa kula, mtu anakula kwa sababu ya kukamilisha tu ratiba, lakini hali kwa sababu ana njaa. Na ndio maana inafikia mahala mtu watoto wake wanahimizwa, nyewe watoto njoni kula, njoni mule, njoni hivi. Na pengine mfanyakazi anahimizwa, bwana wahimize hao wale wasikae hivi hivi. Ni kukamilisha tu ratiba, lakini sio mfumo wa kukaa na njaa, tofauti na baadhi ya familia au watu wengine, mpaka imepelekea hatua kutengeneza misemo kwamba usicheze mbali unga robo. Hii ina maana kwamba ni mfumo tu wa maisha. Maana yake kuna watu wanakula kwa sababu wana njaa, lakini wengine wanakula kwa kukamilisha ratiba. Abu Dharr anapenda kuwa na njaa ili ajue njaa inaumaje, iwe rahisi kuweza kumsaidia mwenzake mwenye njaa. Na kwa nini amesema hivyo? Ni kutokana tu na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipoulizwa, ayul islami khair ya Rasulullah, Uislamu upi ndio bora? Akasema tut'imu ta'am, ni kulisha chakula, wa taqra'u salam, na kutoa salam, ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa unayemjua na usiyemjua wewe msalimie. Huo ndio Uislamu na utu. Ndivyo maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ajaban, utaona ajabu baadhi ya Waislamu kwa sababu mmetofautiana tu itikadi, mmetofautiana misimamo, anaweza akakupita hapo na wala asikusalimie, na ukimuuliza atakwambia mimi na huyu si katika sisi, huyu sio mwenzetu, kwa sababu mnatofautiana tu misimamo. Wewe unapenda kitu fulani, yeye hapendi, basi anakutoa mpaka katika Uislamu wenyewe, anakuona wewe sio Muislamu. Lakini hata kama sio Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Uislamu bora ni wewe kutoa salamu kwa unayemjua na usiyemjua. Haya ni maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ajabu ni kwa yule Muislamu ambaye atakayesema simsalimii huyu kwa sababu yeye si katika sisi, mnatofautiana itikadi. Napenda kukaa na njaa, lakini napenda kuumwa kwa sababu nikiumwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kunifutia makosa yangu. Ugonjwa unaopata Muislamu inakuwa ni sababu ya kufutiwa makosa. Kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea, na yako makosa tunayafanya wanadamu kwa bahati mbaya, na pengine hata wewe mwenyewe hujui kama umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni kosa na umeandikiwa dhambi. Kwa msingi huo inatakiwa ifikie mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe makosa yako kwa namna usiyoijua. Sasa ukiwa unapata tatizo lolote katika mwili wako, kama vile kujikwaa, kumwona mtu amejikwaa, mtu amepata kidonda, basi asilalamike kwa kiasi kikubwa, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa sababu maumivu anayoyapata ni katika sehemu ya kufutiwa makosa, na ndio maana Abu Dharr anapenda kuumwa kwa sababu inakuwa ni sababu ya kufutiwa makosa yake. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kumuona mgonjwa fulani, akawa anaugulia kwa maumivu yanayompata kuhusiana na ugonjwa alionao. Yule muuguzi akamkataza asiugulie na akamtaka anyamaze kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kumuona. Lakini lile katazo lake yule muuguzi Mtume alilisikia na akamwambia, da'hu, mwache augulie, fa innal anina ismun min asma'illah, kwa sababu huo mnunguniko mgonjwa anavyonungunika kwa maumivu ya maradhi alionayo, ile anavyolalamika kwa maumivu, Mtume anasema ni ismun min asma'illah, ni jina katika majina ya Mungu. Kwa hivyo mwache aendelee kuugulia. Na mtu unapomtaja Mwenyezi Mungu inakuwa ni sababu ya kupata thawabu, lakini pia inakuwa sababu ya wewe kufutiwa makosa yako. Abu Dharr anapenda kuumwa kwa sababu anafutiwa makosa yake. Lakini jambo la mwisho, anapenda kufa, jambo ambalo kimsingi katika sisi hakuna anayelitamani. Kila mtu anatamani aendelee, lau yuammaru alfa sana, apewe umri wa kuishi hata miaka 1000. Ndiyo takwa la mwanadamu. Hakuna mwanadamu kwa zama hizi anayetamani kufa, na ndiyo maana kila mmoja anafanya jitihada za makusudi kuhakikisha kiashiria chochote cha kufa basi anaepukana nacho, na anafanya jitihada kubwa kuhakikisha asife. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameondoa mfumo na utaratibu huo, vyovyote vile itakavyokuwa, iko siku utakufa. Yuko bwana mmoja anasema, kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu, kila mwanadamu aliyezaliwa hata kama atapata urefu wa kiasi gani juu ya usalama na uzima wake, lakini yauman, iko siku atabebwa katika mabega ya watu wanakwenda kumzika. Abu Dharr anapenda kufa, anasema kwa sababu nikifa nitakutana na Mola wangu aliyeniumba, nitakutana na Mola wangu ninayemwabudu katika hii dunia, na yeye ameahidi yeyote anayependa kukutana naye basi naye Mungu anapenda kukutana na mtu huyo. Kwa kuwa mimi ninapenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake Mwenyezi Mungu pia anapenda kukutana na mimi. Kwa hivyo Abu Dharr huyu ndiyo ambaye mmoja katika wale mabwana wakubwa wawili waliopokea maneno haya ambayo leo insha Allahu Taala tutayazungumza kwa ufupi. Lakini mtu wa pili ni huyu Abu Abdurrahman Muadh bin Jabal, ambaye huyu ni balozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipata kumwagiza wakati fulani kwenda Yaman kwa ajili ya kusimamia utaratibu na mifumo ya kidini, namna watu wanavyotakiwa kushiriki katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuimarisha ardhi au dunia katika mifumo yote ya kiusalama, uchumi, ulinzi na kadhalika. Muadh bin Jabal alipelekwa kule kwa ajili ya usimamizi wa jambo hilo. Lakini Muadh katika ule mfumo na mgawanyo wa majukumu, zile wizara alizozisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wizara takriban 8. Wizara ya utambuzi wa halali na haramu alimpatia Muadh bin Jabal. Kuna hadithi ndefu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, arhamu ummati bi ummati Abu Bakari, mwenye huruma katika umma wangu kwa umma wangu ni Abu Bakari. Wa ashadduhum fi dini llahi Umar, jasiri katika dini ni Umar. Wa asdaquhum haya Uthman ibn Affan, na mwenye haya kisawasawa, mtu mwenye haya, tabia ya kuwa na haya katika umma wangu ni Uthman ibn Affan. Wa aqadahum Ali ibn Abi Talib, mtaalamu wa kutatua migogoro na kesi ni Ali ibn Abi Talib. Wa a'lamuhum bil halali wal harami Muadh, Mtume akasema na mtambuzi wa halali na haram ni Muadh bin Jabal. Kwa hivyo Muadh bin Jabal kwa nafasi yake ya utambuzi wa halali na haram, na Abu Dharr Jundubi ibn Junada kwa nafasi yake ya kumisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutamani kukutana naye, wote wawili hawa Mwenyezi Mungu awawie radhi, wanasema tumemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Maneno mafupi yenye maana pana. Mtume anasema ittaqillah, Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala haithuma kunta, popote ulipo. Mwanadamu Muislamu, popote ulipo muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya takwa. Uwe na takwa katika moyo, na takwa mahala pake ni moyoni, na kamwe haiwezi kustakiri ucha Mungu katika moyo wa mtu kama huo moyo ni mchafu. Ili ucha Mungu ukae sawa sawa, safisha kwanza moyo wako. Aslihu qulubakum qabla an tuslihu a'malakum. Bwana mkubwa mmoja anasema, safisheni kwanza nyoyo zenu kabla hamjatengeneza, hamjasafisha matendo yenu. Tendo zuri haliwezi kukaa katika moyo mbaya hata siku moja. Kwanza usafishe moyo wako, halafu unachokifanya kitapata thamani na rifaa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote ulipo, na ucha Mungu ndio ujanja wa kuwa nao mtu. Innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, anayewakubalia Mwenyezi Mungu ni wacha Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio watapata nafasi ya kufaulu siku ya Kiyama. Hata ile siku Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha alipochukua kundi la watu wake kwenda makaburini kwa ajili ya kufanya ziara maalum kwa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipofika makaburini na baada ya kuwasalimia watu waliolazwa pale makaburini, aliwaambia kwamba inna amwalakum qad qusimat, jamani, mali zenu mlizoziacha huku zishagawanywa, watu kila mmoja akachukua chake, washarithi wa kuchukua wamechukua. Wa inna diyarakum qad sakanaha ghairukum, na nyumba zenu mlizozijenga kwa thamani kubwa na fahari kubwa, zile nyumba wamekaa watu wengine hivi sasa tofauti na nyie. Wa inna nisaakum qad tazawwajna birijali ghairikum, na wake zenu mliowapenda mliwahudumia kwa kiasi kikubwa, na wengine imefikia mahala mmewafadhilisha wake zenu kuliko mama zenu, ikawa mama yako anapata shida kwa sababu ya mkeo. Wale wake zenu mliowaacha wameolewa na watu wengine hivi sasa tunavyozungumza. Hadha khabaru ma indana, haya ndiyo mambo tulionayo sisi huko duniani. Fama khabaru ma indakum, na nyinyi huko makaburini mna habari gani? Kisha Imamu Ali ibn Abi Talib akanyamaza kidogo, akawageukia watu waliokwenda nao akasema, lau shaa Allahu lahum an yatakallamu laqalu, kama Mungu angetaka wanachokisema tukisikie, basi tungesikia maneno haya, inna khaira zadi taqwa. Mabwana, kwa sura hiyo hakuna kitu kizuri cha kuja nacho huku tuliko sisi kama ucha Mungu. Jitahidini ndugu zetu, mnaishi katika dunia, tengenezeni mifumo, zawadi ya kuja nayo huku tuliko. Msichukue zawadi yoyote, bali njooni na ucha Mungu. Mkija na ucha Mungu mmefaulu, lakini tofauti na hivyo itakuwa mmepoteza. Hivyo muishi katika dunia kwa tahadhari, na uhakikishe mtu unapata mfumo uliokuwa mzuri wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufika katika daraja ya uchamungu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mche, muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo. Na maana ya kumcha Mwenyezi Mungu ni khaufu min aljalil, kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya kumuogopa Mungu, wewe isome Qur'ani utagundua. Qur'ani inatueleza wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mjuzi wa kila kitu. Baada ya kugundua hilo, kuna aya Mwenyezi Mungu anasema alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, hivi huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua ya mbinguni na ardhini? Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama wallahu bikulli shay'in alim. Hayawi mazungumzo ya watu watatu ila Mungu atakuwa wanne wao. Yaani umekaa wewe na mwenzio na mwingine, mmekaa watu watatu, mkazungumza au mkafanya jambo lolote, tambueni wanne wenu ni Allah. Na wala muwezi mkawa wanne ila watano wenu atakuwa Allah. Na hamuwezi kuwa watano ila wasita wenu atakuwa Allah. Na hamuwezi kuwa chini ya hapo, manake mkawa wawili au peke yako, au mkawa wengi zaidi ya sita, tambueni Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja nanyi katika hilo mnalolifanya au mnalolizungumza kwa wakati huo. Mungu anaona na anajua. Sasa mwisho wa siku ni nini? Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm alqiyama. Mwisho wa yote Mwenyezi Mungu atakuja kukwambieni siku ya Kiyama, nyie si mlikaa siku fulani mmefanya moja, mbili, tatu? Si mlikaa mahala fulani mkazungumza moja, mbili, tatu? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu ni mjuzi. Ikiwa utaamini hilo, kwa hivyo maana yake ukiwa wewe peke yako utajichunga kwa kuona kwamba hapa nilipo Mungu ananiona. Inna rabbaka labil mirsad, hakika ya Mola wako anafuatilia nyendo zako. Yaani ukiliamini hilo, maana yake hutakaa mahala ukatengeneza mipango na mifumo ya kumdhuru mtu, huku unajua kwamba hii haya madhara anayokwenda kuyapata yule Mungu anayaona, lakini mwisho wa siku nini atakachonilipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijizuia na hilo na ukagundua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hichi ninachokifanya atakuja kunilipa na ni jambo la kheri, utalifanya kwa namna yoyote, uhakikishe unavuna thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na unapogundua umetenda kosa kwamba hili ni kosa nimelifanya, Mtume anasema hakikisha unatenda jema ili lile jema litafuta hili baya. Baada ya hapo utamgeukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzidi kumuomba msamaha na maghfira ili aweze kukusamehe kwa kosa hili unaolifanya. Lakini mwisho Mtume anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atuondoshee kila la shari, pia atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa ba'd. Ittaqullaha ta'ala wa a'dilu baina auladikum wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ishi na watu kwa tabia njema. Ndugu Waislamu, kwa kumalizia hutuba hii ya pili, sehemu ya pili ambayo sisi kama Waislamu, kama wanadamu itakwenda kutunufaisha kwa kiasi kikubwa sana ni kujikita na kujipamba na tabia njema, kama maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalivyokuja, ishi na watu kwa tabia njema. Kuna siku aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma aktharu ma yudkhilu an-nasa aljannata, ni mambo gani yatawaingiza watu kwa wingi peponi? Mtume akasema taqwallah wa husnul khuluq. Mambo yatakayowaingiza watu kwa wingi peponi ni kumcha Mungu na kuwa na tabia njema. Na tabia njema, ndugu Waislamu, jipime katika mambo matatu, jikague. Ukijiona haya mambo matatu unayo, unaishi nayo, jibashirie una tabia njema. Lakini ukijiona kwamba haya mambo matatu huna, maana yake huna tabia njema na umekwenda kinyume na mafunzo na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ni kaful adha, hakikisha kero zako hazimfiki mwingine. Kama utazuia maudhi yako yasimfike mtu, maana yake hiyo ni moja katika sura ya tabia njema. Kile ambacho wewe hupendi kutendewa usimtendee mwenzako. Kile ambacho wewe hupendi kutendewa mwenzako akitendewa usifurahie. Ndiyo Uislamu na ndiyo tabia njema. Leo tunaona katika mitandao ya kijamii kuna watu wanathubutu kunyanyua ndimi zao na kuwatukana viongozi wa kidini au kuwatukana viongozi wa kiserikali. Wewe Muislamu sasa, kama yale matusi ukifurahika nayo, maana yake wewe sio. Kwa sababu jiulize, huyo anayetukanwa kwa namna yoyote itakavyokuwa, itakuwa ni baba wa mtu au ni mama wa mtu. Sasa jipime, kwa mfano, ndio anatukanwa mama yako wewe au anatukanwa baba yako wewe, wewe utajisikiaje?
Yale maumivu unayoyapata basi na wenzako pia wanaumia kwa kiasi kikubwa kwa kutukaniwa wazee wao. Sasa ili ukamilike vizuri na tabia njema, wewe unatakiwa uudhike, ukereke na zile tabia za mtu kuthubutu kumtukana mzazi wa mtu, mtu kuthubutu kumtukana kiongozi, jambo ambalo katika utaratibu na misingi ya kidini tumekatazwa. Hatujaambiwa tuwatukane viongozi, bali tumetakiwa sisi tuwashauri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja yeye ni mtume, lakini pia aliambiwa washawiruhum fil amri, watake ushauri hao watu wako katika mambo. Na wewe Muislamu unatakiwa umshauri kiongozi wako na sio kumtukana au kumkashifu mbele za watu na vitu vingine. Kwa hivyo katika jumla ya tabia njema ni kuona kero zako zisimfike mtu. Wewe mwenyewe utaona hapa duniani unapata watu wengi wanakufuatilia, wanafanya hivi, lakini tambua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kujibu hayo matusi unayoyatukana. Kwa hivyo kuzuia kero zako zisimfike mtu mwingine. Lakini jambo la pili iwe ni badhlun nada. Jipime kuwa na tabia njema kwa ile tabia ya kutoa. Usiwe na mkono wa birika. Yaani unapata mwaka mzima hujatoa sadaka hata siku moja. Kutwa nzima toka asubuhi jua linachomoza mpaka linazama hujatoa hata shilingi 100 ya sadaka. Hiyo sio tabia njema, lakini tabia njema ni kutoa sadaka. Haya ni maelekezo ya mtume wetu Muhammad. Lakini jambo la tatu na la mwisho kwa leo ni talaqatul wajhi, kuwa na uso mkunjufu. Unapokutana na wenzako uwe na uso wa bashasha, uso wa furaha, uonekane kwamba unawafurahia wenzako, sio kila wakati umenuna. Yani hueleweki umekasirika, hueleweki umefurahi, muda wote haieleweki wewe ni mtu wa namna gani. Sasa kujipima kuwa na tabia njema ili ukafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jipime katika hayo mambo matatu. Kero zako zisimfike mtu, uwe na tabia ya utoaji wa sadaka, lakini pia namna gani unaweza ukakabiliana na wenzako na uso uliokuwa mkunjufu na bashasha, na huku ukiwafurahia wenzako na sio kuwanunia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kutokuwatukana viongozi wetu wa dini na serikali, lakini pia Mwenyezi Mungu atupambe na tabia alizokuwa nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tukairithi pepo siku ya Kiyama, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وسيدنا عثمان بن عفان، وسيدنا علي بن أبي طالب، وغيرهم من أصحاب رسول الله من مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. اللهم رحماك بالأطفال اليتامى، اللهم رحماك بالأطفال اليتامى، اللهم رحماك بالأطفال اليتامى، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.